Na kwingineko ni kwamba gavana wa Laikipia Ndiritu Muriithi amewafuta kazi madaktari 61 ambao waligoma wiki 3 zilizopita. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki, Muriithi alisema kwamba mgomo huo wa madaktari haukuzingatia sheria kama anavyotueleza Sharon Nkonge.
Hii ndiyo hali ambayo bado inashuhudiwa katika hospitali za rufaa za Nanyuki na Nyahururu katika kaunti ya Laikipia, madaktari wakisalia katika mgomo kwa wiki 3 sasa. Na baada ya mvutano baina ya madaktari na kaunti ya Laikipia, hatimaye Gavana Muriithi amewafuta kazi.
A number of medical officers were on Friday served with their dismissal letters. All managers in the sector will be deployed to clinical services.
Hata hivyo, KMPDU imepuuzilia mbali na kusisitiza kuwa mgomo wao ni halali na watasalia katika mgomo hadi ambapo mahakama itafanya uamuzi.
No regard to the healthcare or to the welfare of the people of Laikipia. He has no regard to life. And in fact, the deaths that have been occurring during this strike is because he has strongly told his officers not to sign the return to work formula which came up. So we actually looking at a situation whereby we have an arrogant person who does not care on what is happening.
Tumekaa naye tukajadiliana na tukaelewana. Kisha governor akapinduka na kusema kuwa the agreement should not be signed.
Wakazi wa Laikipia pia wametoa maoni yao na kuonyesha kutoridhishwa na uamuzi wa gavana.
Niko na mama amehangaika sana kuenda hospitali, hatibiwi. Kila siku buku kliniki, kila siku buku kliniki. Tujiomba tu mheshimiwa wetu atuangalilie mambo na hospitali.
Ni mgogoro ambao umekuwa ukiendelea kwa wiki 3 sasa, na gavana wa Laikipia ameonekana kutoa uamuzi wake na kuwafuta kazi madaktari 61. Ingawaje madaktari wameweza kukataa na uamuzi huo na wakasema kuwa wataenda kotini kuupinga. Swali ni je, wakazi wa eneo hili la Laikipia wataumia hadi lini? Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Laikipia.